Benki ya CRDB Kanda ya Kusini leo imetoa elimu kwa umma kuhusu bima ya nguvu ya buku ambao unaweza kulipia bima ya bodaboda au bajaji kuanzia buku kila siku. Elimu hiyo imetolewa na ndugu Omari Melele ambaye ni meneja mahusiano masuala ya bima kutoka benki ya CRDB Kanda ya Kusini akiwa katika kituo cha redio cha Mashujaa FM mkoani Lindi. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu. Tafadhali baki nami.
Okay, nashukuru. Kama ambavyo mtangazaji amenitambulisha, mimi ni meneja mahusiano masuala ya bima kutoka benki ya CRDB Kanda ya Kusini. Leo tukaona ni vema kushare na watu wa Kusini kuhusiana na huduma zetu mpya ambazo tumekuwa tunazitoa, lakini leo specific au kitu ambacho kimetuleta ni kuja kuzungumzia kitu kinaitwa nguvu ya buku. Unajua benki ya CRDB pamoja na kwamba inatoa huduma za kifedha, lakini benki ya CRDB inatoa huduma za bima kupitia makampuni kadhaa ambayo tumekuwa tunashirikiana nayo kwenye kutoa huduma ya bima.
Ndio.
Yes, kwa hiyo na kama ambavyo mnafahamu CRDB ni benki ambayo inamjali, kumsikiliza na kumdekeza mteja. Tukaona kuna ndugu zetu ambao tuko nao lakini wanatamani kuwa na bima, lakini kulingana na gharama wanashindwa kukatia vyombo vyao bima.
Ndio.
Ukiangalia kundi la bodaboda ni watu wengi sana ambao tuko nao na wamekuwa wanapata vipato vyao kupitia bodaboda. Wanafahamu na wanatambua pengine umuhimu wa bima, lakini ukiwaambia walipe gharama ya bima wanaona ni kubwa kulingana na aina ya maisha ambayo wanaishi. The same kwa waendesha bajaji. Kwa hiyo benki ya CRDB ikaona ni vema sasa tutengeneze bidhaa ambayo itaendana na hao watu ambao tuko nao wa bodaboda pamoja na bajaji. Ndio tukaja na huduma yetu au bidhaa yetu inaitwa Nguvu ya Buku. Nafikiri watangazaji mnafahamu ninavyozungumzia buku, sisi tukikaa vijiweni huwa hatusemi 1000. Wazee kama akina Mbeshi ndo wanazungumza 1000. Lakini sisi vijana tunasema buku.
Ndio.
Kwa hiyo tunafahamu buku ambavyo vimekuwa na uwezo. Jaribu kufikiria unakuwa na bima kwa shilingi 1000. Kwa hiyo ndugu zetu wa bodaboda pamoja na bajaji kwa sasa kupitia benki ya CRDB wanaweza wakapata huduma ya bima kwa ajili ya vyombo vyao vya moto, kukinga vyombo vya moto dhidi ya uharibifu. Lakini pia CRDB imeenda mbali zaidi, wazungu wanasema imeenda extra mile. Pamoja na kwamba tutatoa bima ya kukinga vyombo hivyo na uharibifu, tutaongezea pia na bima ya afya. Benki ya CRDB, benki ambayo inaendana na teknolojia, tukaona sio lazima mteja ambaye anataka kukata bima hii ya nguvu ya buku kufika ofisini. Kwa hiyo anaikata kwa kutumia simu yake ya mkononi. Anaweza akawa ana simu janja au zile simu ambazo tunaita vitochi.
Vitochi.
Kwa hiyo hana ulazima wa kufika tawini. Yeye kwa kutumia simu zake atajiunga na huduma yetu ya sim banking. I mean ataminya menu ya nyota 150 nyota 03 alama ya reli. Hii ni menu ya huduma yetu ya sim banking, lakini hata mteja ambaye hana sim banking akiminya hiyo menu atakutana pale kabisa wameandika nguvu ya buku. Kwa akishaingiza pale, akishachagua nguvu ya buku atafuata maelekezo yakiwemo kuingiza namba ya usajili wa chombo chake anachokitumia, lakini pia na kuchagua aina ya bima. Unajua bima ziko za aina mbili kwenye vyombo vya moto.
Ndio.
Kuna bima kubwa wazungu wanaita comprehensive au akina Geoffrey, lakini kuna bima ndogo wazungu wanaita third party. Kwa hiyo akiingia kwenye hiyo menu yeye atachagua anahitaji bima gani, lakini kama nilivyosema tumeongeza pia na kifurushi cha afya ambacho sisi tunakiita ni Jali Afya. Kwa hiyo anaweza akachagua bima ndogo na kifurushi cha afya au bima kubwa na kifurushi cha afya. Kwa hiyo yeye atachagua bima ambayo anahitaji kwa wakati huo. Kwa hiyo akichagua bima ndogo, manake bima ndogo tunasema ni kwa ajili ya kumkinga mtu wa tatu ambaye atakuwa amesababishiwa matatizo. Akichagua bima kubwa, manake anakuwa anakilinda chombo chake pamoja na huyo mtu wa tatu ambaye atakuwa amesababishiwa matatizo. Kwa hiyo akichagua sasa bima ndogo na kifurushi cha Nijali Afya, manake atalinda chombo chake dhidi ya madhara ambayo atamsababishia mtu wa tatu pamoja na abiria ambaye amempakia. On the same note, manake akipata Magonjwa ataenda hospitali kutibiwa bure kwa kutumia hiyo bima ya afya ambayo yuko nayo. Kwa hiyo akichagua bima kubwa ambayo akijumuisha na kifurushi cha afya, maana yake the same atakuwa yuko covered na gharama za matibabu kama akienda hospitali. Sio lazima amepata ajali kwamba ndio bima itafanya kazi, hapana. Hata magonjwa yale ya kawaida. Kwa hiyo na chombo chake pia atakuwa amekilinda. Na kwenye bima kubwa hata chombo kikiibiwa, bima kubwa itakurejesha pale ambapo ulikuwa, kwa maana itakupa nafasi ya kununuliwa chombo kama ambacho ulikuwa nacho kabla hakijapotea.
Ndio.
Chombo kimewaka moto, chombo kimegongana kwa barabarani, bima kubwa ndio shughuli yake ya kukurejesha pale ambapo ulikuwa.
Kwa upande wake, ndugu Godfrey Mbeshi ambaye ni meneja biashara tawi la Lindi amesema kupitia elimu hiyo basi vijana wengi watafukuzia fursa kwa kujazana kwenye vibanda vya mawakala ili kupata huduma hiyo.
Unategemea kwamba vijana wengi ambao sasa hizi kupitia 89.5 Mashujaa FM watajazana kwenye sim banking zao, watajazana kwenye vibanda vya mawakala kwa ajili ya kwenda kupata hii huduma.
Safi. Ndio.
Na tusiwafunge tu, sio lazima afanye kwa kutumia window moja. Yaani benki imefungua fursa ya kuongeza namna ya kuwahudumia wateja wetu. Kwa tuna namna nyingi za kuwahudumia wateja. Kama mtu haelewi jambo, unaweza kupita pia pale benki tukakupa namna gani nzuri aweza kufanyia usikwame. Uelewi jambo pia unaweza kupita kwa wakala. Mawakala wetu tunawapa training kila siku, wanafahamu mambo mengi sana ya huduma za kibenki. Kwa hiyo kama mtu kuna ana sita au ana wasiwasi namna gani akapata huduma, akapita pia kwa wakala akaweza kufafanuliwa pale ambapo anakwama.
Ndio.
Lakini kama mwenyeji kwa mkoa wa Lindi na meneja wa biashara kwa mkoa wa Lindi, nitumie platform hii kuwakaribisha sana vijana wangu, majirani zangu pale sokoni. Kuna vikundi vingi vya pikipiki. Ukienda Fisi pale kuna vikundi vingi vya pikipiki, na sisi tutapita pia kwenda kuhamasisha nguvu ya buku kama ilivyosemwa. Ukiangalia shilingi 1000 sio pesa nyingi sana, mtu anaweza akaitumia kununua kitu kidogo sana.
Kabisa.
Lakini ukiangalia jambo kubwa ambalo CRDB inakupa kwa gharama ya shilingi 1000, tuna protect chombo chako, tunalinda chombo chako, pikipiki au bajaji.
Ndio.
Lakini pia tunakuhakikishia matibabu pale unapopata malazi. Unaweza kupata ajali, utatibiwa na ile bima ya buku hiyo.
Ndio.
Chombo kimeharibika kitatengenezwa kwa buku hiyo hiyo.
Ndio.
Lakini ilishazoeleka kwamba hizi huduma za bima gharama, na ndio maana watu wengi pia walikuwa hawazitumii. Ukiangalia kwa takwimu ni watu wachache sana ambao wana bima zote kwa ujumla wake.
Ndio.
Lakini sasa kwa innovation ambayo CRDB imekuja nayo, tunategemea kwamba watu wengi, Watanzania wengi watakuwa kwenye mfumo rasmi wa bima.
Ni wakati sasa ambapo kijana hutakiwi kusukumwa kuchangamkia fursa kama hii iliyoletwa na benki ya CRDB. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama kengele ili uendelee kupata habari zetu. Asante na kwaheri.